الحمد لله، الحمد لله الذي جعل حسن الختام للمتقين، القائل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، واعلموا علم اليقين أن الفوز للمتقين، فنسأل الله أن يجعلنا من المتقين. Watukufu wa Islam, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kuihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika siku zetu zote ambazo tupo ulimwenguni. Ikhwatul iman, inna khutbatana alyawma fi hadhihi ad-daqa'iq al-ma'duda wasailu husni al-khitam. Watukufu wa Islam, hutuba yetu ya leo katika dakika hizi chache kabisa, insha Allah tutakuwa na mada ambayo inasema visaidizi, ima nyenzo, ima njia ambazo zitamsaidia mwanadamu kupata husnul khatima, mwisho mwema wa kuondoka hapa ulimwenguni. Na tarajio ikiwa kwamba amepata mwisho mwema, tarajio kunakoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kupata yaliyo mazuri na mazuri zaidi. Ikhwatul iman, kwa hakika Muislamu anatakiwa vyovyote atakavyoishi ulimwenguni, lakini lazima katika maisha yake awe na ndoto ya kupata husnul khatima, kwa maana mwisho mwema wa kuondoka ulimwenguni. Na hii ni kwa sababu sote tupo kwa muda maalumu, ukifika muda huo tutatoweka, aidha mmoja mmoja, na hili bila shaka ni mashahidi, kila siku tunashuhudia katika mitaa yetu, bali hata kupitia vyombo mbalimbali vya habari, fulani kaiaga dunia na fulani kaiaga dunia na fulani kaiaga dunia, lakini hoja ya msingi kaiaga dunia vipi? Ndiyo swali la msingi. Kwa mimi na wewe leo tunasaidiana katika kheri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema saidiananeni katika yale ya kheri na yale ambayo yatasaidia watu kupata msamaha wa Allah, ikiwemo ni haya. Kwa khutba hii tunaitoa mbele yenu tukitarajia insha Allah tukiyafanyia kazi vilivyo mambo ambayo tutaeleza, tutapata mwisho mwema wa kuondoka hapa ulimwenguni. Ikhwatul iman, jambo la kwanza ambalo tutakuwa tuna mambo kama matatu makuu hivi, yapo mengi lakini mambo matatu ni makuu, na katika hutuba ya pili inshallah tutaingia pia kueleza mambo matatu hivi ambayo yatamfanya mtu kupata mwisho mbaya hapa ulimwenguni wa kuondoka. Ikhwatul iman, jambo la kwanza pasina kupoteza muda, al-istiqamatu bil a'mali saliha, ni mtu kuwa na msimamo juu wa kudumu na amali njema. Kwa maana ikiwa unataka mwisho mwema wa kuondoka ulimwenguni, haitotimia tu kwa maneno matupu ya Rabbi tujalie husnul khatima, lakini ikawa wewe huko katika kudumu katika yale ya khairati mbalimbali. Kwa ina maana mimi na wewe kama tunataka mwisho mwema wa kuondoka ulimwenguni, ili tuondoke vizuri hali ya kuwa Allah ameturidhia na kunakoelekea tukapate malipo yaliyokuwa mazuri, basi tudumu katika kufanya mema mbalimbali. Mema hayo kwa mfano labda maswali ya kusoma Qur'ani, maswali ya kuleta adhkari, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa sana, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sana, kama alivyohusia siku kama ya leo ya Ijumaa, alivyozungumza katika hadithi mbalimbali, zidisheni kunisalia siku kama ya leo ya Ijumaa, kwa sababu sala zenu zinanifikia. Maswahaba wakauliza, vipi ya Rasulullah zitakufikia na wewe umeshachakaa umeshaoza kaburini? Ndipo Mtume alipojibu akasema, Allah akaharamisha miili ya mitume haiozi kama mnavyofikiria.
Kwa ina maana siku kama leo ikiwa tutaulizana hapa katika hizo amalu swala ya kumsalia Mtume, pengine mtu tangu ilipofika asubuhi mpaka hivi sasa, inawezekana baadhi yetu mara 10 hatujapata. Na hili si lazima msikitini tu. Kwa watukufu wa Islam, tujitahidi kuisoma Qur'ani kama ni sehemu ya amalu saliha, amali njema mbalimbali tunazifahamu, lakini kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa sana. Tupunguze midomo yetu saa 24 kwa inajadili mambo ya mipira na mambo yasiyo faida katika maisha yetu, bali tujizoeshe ulimi wetu uwe muda mwingi unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na tukifanya hivyo basi inshallah Allah atatuwezesha kupata husnul khatima. Na hili analithibitisha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mwisho kudumu al-istiqamatu bil a'mali saliha, kuwa na msimamo mtu kudumu katika amali njema, kuwa ni kitu ambacho kitamsababisha mtu apate yani mwisho mwema wa kuondoka kwake ulimwenguni na akhera kuwa kuzuri zaidi. Ni ile aya ambayo inapatikana katika sura Fussilat. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliosema Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Wafasiri wa Qur'ani wanatuambia istaqamu kwa maana tauhidan lillahi wahda, kumpwekesha Allah peke yake pasina kumshirikisha na mambo mengine mengineyo. Kwa maana ikiwa wewe unadaia Mola wako ni Allah, lakini una vitu vyako unavyoviabudu mwenyewe pembeni pembeni, elewa kwamba msimamo huo sio kabisa anaozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu itakuwa ni msimamo wa imani inaolegalega. Lakini baadhi ya wafasiri wa Qur'an waliposema neno istaqamu, wamesema almudawama, kudumu katika zile amali njema mbalimbali. Lakini maana zote mbili ambazo zinabebwa ni hii aya. Kwa thumma istaqamu, kisha wakawa kadumisha, wakawa na msimamo. Bas Allah subhanahu wa ta'ala anasema watu kama hawa, tatanazzalu alaihimul malaikatu, watateremkiwa watu hawa ni malaika. Wakati gani? Pale ambapo wanatolewa roho zao. Malaika wale watawaambia alla takhafu wala tahzanu, jamani nyi musiwe na hofu wala msihuzunike. Wanakupa matumaini mazuri kabisa wakati roho yako inatolewa. Wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, tena furahikini kuhusiana na pepo ambayo mliokuwa mnaahidiwa. Malaika wanakuliwaza, wanatoa maneno ambayo tasliyatan lak, ni kiliwazo kwako, matumaini mema. Mimi na wewe hatuwaoni, lakini yule mtu ambaye yuko katika ile sakaratul mauti huwa hali hizi bila shaka anapata kuzijua. Kwa alla takhafu wala tahzanu, musiwe na hofu wala msihuzunike. Waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun, furahikini kwa maana bishara njema kwa ile pepo ambayo ilikuwa mnaahidiwa tangu ulimwenguni. Tena malaika wale wanasema nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi ndiyo vipenzi vyenu katika maisha duniani na hata na ya akhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na huko akhira itapata kile ambacho inatamani nafsi zenu. Kama unatamani soda utapata, lakini tu ladha itakuwa tofauti na ya dunia. Kama unatamani doriani utapata, lakini ladha tu tofauti na ya duniani. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, na mtapata yale ambayo ilikuwa mnayadaia, kwa maana mnaahidiwa. Tena Allah anasema haya yote tutayafanya nuzulan, ni karamu maalumu min ghafurir rahim, kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye kusamehe tena mwenye rehema. Watukufu wa Islam, mimi na wewe, je, tujiulize tutapata hii husnul khatima? Je, jambo la istiqamatu bil a'mali salihah, kudumu na amali njema tunalo au tuna kipindi tu maalumu mpaka kifike mfunguo sita tu, pengine ndo tumsalie mtume tu, miezi mingine iliyobakia mtu anakaa kutwa na akijiita mpenzi wa mtume, lakini anashindwa kumsalia, kumkumbuka yule ambaye kipenzi wake. Kwa watukufu wa Islam, ikiwa tunataka husnul khatima, basi tujitahidi tudumu katika yale ambayo amali njema mbalimbali. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba mmoja, qul amantu billah, sema nimeamini kwa Allah, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo. Jua hicho ambacho unakiongea, matendo yako, maneno yako yawe yanaashiria wazi wazi kwa kweli wewe una istiqama, msimamo juu ya yale ambayo yatakufanya wewe upate amalu, ya upate malipo makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni amalu salih. Watukufu wa Islam, tulichukueni hili, tujitahidi tudumu katika amali mbalimbali kadri ya mtu awezavyo, Ajitahidi yeye asikae bure bure tu. Hata kama unaondoka hapa unaenda hapo barabarani, basi angalau msalie Mtume japo mara 20, angalau Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Na katika kumsalia Mtume usiba ukaweka ni ya Rabbi, namsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi riziki zangu zininyokee nikienda kule baharini, au na shida yangu kadha kadha, basi tumweleze Allah pia kupitia haya. Kuna siri kubwa ambayo atatusaidia ndani yake. Ikhwatul iman, hilo ni jambo la kwanza, kudumu katika amali njema. Jambo la pili, watukufu wa Islam, ambalo litatufanya sisi tupate husnul khatima, mwisho mwema wa kuondoka duniani, hubbu tasadduq, ni mtu kupenda sana kutoa sadaka. Kwa watukufu wa Islam, sadaka ina siri kubwa, na sadaka si lazima kwamba labda uwe bilionea au uwe nani. Kila mtu kwa mujibu wa hadithi ya Mtume ana uwezo wa kutoa sadaka, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume. Ikiwa wewe jiwekee utaratibu kwamba uwe ni mtu wa kupenda penda sana kutoa sadaka, iwe kwa watoto, iwe siku maalumu, iwe siku yoyote. Wale watoto hata siku utakayofariki, basi wale lazima watakukumbuka, na kwa sababu ya kukupa kwao wale mara nyingi hawana madhambi, basi itakuwa ni faida kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingine katika kutoa kwao sadaka, mara nyingine si lazima iwe kitu wewe tu hukitaki. Mara nyingi kitu hata kama wewe unakitamani unakipenda, jaribu kama kitu cha kununua utoe sadaka. Na moja katika sifa kuu ya waumini aliyohitaji Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hashr aya nambari 9, Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu wale Ansar, watu wa pale Madina. Walipokuja wale Muhajirin waliohama Maka kwenda Madina, kuna mambo makubwa aliyofanyia. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanaziathiri nafsi zao hata kama wao ni wahitaji. Tena Allah anasema man yuqa shuhha nafsi, yule ambaye atakingwa na ubakhili wa nafsi yake, uchoyo, faulaika humul muflihun, basi watu kama hao ni wenye kufaulu. Kwa mimi na wewe, hebu kama una imani ya juu na jitahidi iwe hivyo, jaribu kununua kitu chako pengine kwa thamani kubwa, tujalie pengine chungwa zuri au machungwa mazuri, nunua hata kama unahitaji, lakini sema ya Rabbi, haya nayatoa sadaka, ili imani yako pia iweze kukua. Watu walikuwa wanajiathiri nafsi zao, si kwamba wao kitu hakitaki. Na ikiwa kwamba utoe sadaka mpaka iwe kitu hukitaki kwa sababu ya kibaya, pia inakuwa ujira unapungua. Lakini jambo ambalo wewe unalitamani kama ujasiri hasa na sehemu kuu ya imani, hebu mpe mwenzako. Nunua ndizi iliyokuwa nzuri nzuri ya kukusa, pengine wewe unaihitaji, sema dhibiti pengine roho yako wakati ule, sema hii natoa sadaka. Ni sehemu moja katika imani kubwa kabisa watukufu. Na ina maana katika hii sadaka zaidi sadaka ya chakula, iwe sadaka kwa namna yoyote ile, kama ya pesa. Kuna wengi wanaohitaji katika mitaa yetu, hawana uwezo, pengine hata ukawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa watukufu wa Islam, tujitahidi tujijenge na tabia ya kutoa sadaka. Kila mtu ajiwekee kila siku asikose kutoa sadaka angalau kidogo, na angalau akilala ajiulize mwenyewe, afanye ile tathmini, mimi leo nimetoa sadaka, sadaka gani? Muumini anatakiwa asilale tu ovyo ovyo, lazima afanye mahesabu, leo nimefanya ya kheri mangapi na ya shari mangapi. Lazima awe na takwim an-nafsi, tunaita ile tathmini binafsi, yeye mwenyewe ajitathmini. Na akiwa na tabia hiyo, mara nyingi huyo mtu kama kupata husnul khatima itakuwa kwake ni jambo rahisi. Ikhwatul iman, hilo ni jambo la pili. Jambo la pili tumezungumzia kwamba kupenda kutoa sadaka iwe ya vyakula, na hasa katika kile kipindi ambacho kigumu kabisa. Hata katika suratu la uqsimu bihadha albalad, Allah kaeleza kule wale akawasifu watu ambao wanatoa pia vyakula ima sadaka katika wakati mgumu, kwamba ni watu wenye fadhila kubwa kabisa. Kwa usilalamike tu maisha magumu, hebu uone huu wakati pamoja na ugumu wake, ukimsaidia mtu pia unapata fadhila kubwa, na hilo pia liangalie watu. Ikhwatul iman, jambo jingine ambalo tumezungumza, tutazungumza mambo matatu, ambalo jambo la tatu ambalo tunalikusudia ni at-tahalli bil akhlaqi alkarima, ni mtu kujipamba na tabia tukufu. Kwamba ukiwa unajipamba na tabia tukufu, kwa sababu tukufu wa Islam, kuna swahaba alienda kwa Mtume sasa akauliza jambo gani litaingiza watu peponi kwa wingi? Akaambiwa taqwallahi, ucha Mungu, wa husnul khuluq, na tabia njema. Ina maana wewe ufanye utakapofanya, lakini kama itakuwa tabia huna tabia njema, namna ya kuishi na wenzako, uelewe kwamba husnul khatima hapo ni ngumu. Lakini ukiwa una tabia nzuri, kwa mfano huna tabia za hasadi hasadi, huna tabia ya kuwa dhulumu dhulumu watu, basi hakikisha kwamba husnul khatima itakuwa ni nyepesi kwako. Ikhwatul iman, Lakini jambo jingine ambalo litamsababisha mtu apate husnul khatima, wanazuoni wanatuambia ta'jilu tauba, ni kuharakisha kutubia. Kwamba ukishajijua tu kwamba wewe umefanya dhambi, na hata kama hujijui, ni vizuri kuleta kutubia na kuleta istighfari kwa wingi kabisa. Mtume sallallahu alayhi tunaambiwa alikuwa analeta kwa siku istighfari akthara min 70 marra, kwa mujibu wa hadithi nyingine zaidi ya mara 70. Mimi nawe si tulete zaidi ya mara ngapi, kwa vile tunavyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, waambie wale waja wangu ambao wamefurutu ada katika madhambi wasikate tamaa na rehema za Allah, haki Allah anasamehe madhambi yote. Cha msingi uwe mkweli tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ile shirki aliyoahidi kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, lakini aya hii imeshuka mwisho, qul ya ibadiya alladhina asrafu, kabla aya ile kuonesha kwamba ukifanya toba, ikiwa taubatan nasuha, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe. Watukufu wa Islam, kila siku tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa tujitahidi tuharakie kufanya toba, usicheleweshe kufanya toba, kwa sababu hujui kwa kesho, ima kesho kutwa, ima muda huu utaiaga dunia. Watukufu wa Islam, jambo la kwanza ambalo mtu akiwa nalo hilo ahakikishe atapata mwisho mbaya wa kuondoka ulimwenguni, hata kama watu kwa lugha, yani kwa picha ya dhahiri watamuona kama ni mtu mzuri. Moja, almudawamatu bilkabair, mtu kudumu katika madhambi makubwa. Watukufu wa Islam, tufanye tunavyofanya, lakini tujitahidi tuepukane na madhambi makubwa. Iwapo mtu kafika kufariki kwake bado anadumu na moja katika madhambi makubwa, basi huyo husnul khatima kwake, watukufu wa Islam, ni ngumu. Na madhambi makubwa ni kila dhambi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kaliahidia moto, huwa halisamehe ila kwa taubatan nasuha, toba ya kweli kweli. Na wanazuoni sasa wameandika, kuna kitabu sasa kinaitwa Al-Kabair. Moja katika dhambi kubwa alichokitaja katika kitabu hicho inaitwa al-ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi nyingi ukizisoma unalikuta hilo limetangulizwa mwanzo. Kwa ikiwa una tabia kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, sawa iwe shirki ndogo au iwe shirki kubwa ile ambayo inakutoa katika Uislamu moja kwa moja, humo kabisa kabisa unakufa sio Muislamu, hata kama waliokusalia wanakuhisi kama ni Muislamu, lakini kwa Allah hufahamiki kwa Muislamu. Ukiwa na tabia kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, elewa kwamba wewe unajiandalia mazingira ya kupata suul khatima, mwisho mbaya, na tumuombe Allah asitujalie katika hilo. Leo katika jamii yetu swali hili la kabira, dhambi hili kubwa la shirki limeenea. Mtu hafanyi kitu chake, lazima kwanza amshirikishe Allah. Hafanyi harusi yake au hafanyi kitu chake kama ni uvuvi, lazima kwanza aende kwa mshirikina apewe herizi, akatie kwenye nyavu au aning'inize kwenye duka lake, akijihesabu kwamba yeye ni mwenyewe ni kinga, eti kwa sababu imeandikwa Qur'ani, kumbe ni mshirikina, kwa mujibu wa hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwingine hapa anamwambia Allah katika swala, iyyaka na'budu, wewe tu ndo tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in. Lakini akitoka ana chumba chake, lazima akatie bukhuri hicho, azungumze na majini, afuge vibengo. Huu wote ni ushirikina. Kwa ukifa katika madhambi kama haya, lakini vile vile na pengine wakeweza waende kwa washirikina, ili kwa sababu tu mume wake kaongeza mke wa pili, maana hili nalo limo sasa hivi. Ndio matatizo yamekuwa mengi kabisa katika ndoa. Wengi wanaoachwa ukipeleleza ni matatizo ya ushirikina. Mke yani mmoja katika wale wakeweza kaenda kwa mshirikina akafanyiwa akafarakanisha ndoa, hatimaye yake ikawa ugomvi mtupu. Na kwa sababu mshirikina naye hana hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anachokiangalia yeye ni pesa, basi anathubutu kufanya swali kama hilo, jambo ambalo naye anaingia anachangia katika uovu. Watukufu wa Islam, ukiwa una dhambi moja katika dhambi kubwa, lakini Mtume sallallahu akasema sawa sihru na kufanya uchawi, jumla ya madhambi makubwa, elewa kwamba unajiandalia suul khatima, mwisho mbaya wa kuondoka ulimwenguni. Lakini swali la dhulma, kuwadhulumu watu na madhambi makubwa yapo mengi sana, watu kuwaasi wazee wawili, kuto kuwasikiliza vile wanapokuelekeza, ukawaasi katika ya khairati, basi hilo nalo pia katika dhambi kubwa, na kuna mengi na mengi. Hii ni maudhui maalum inshallah. Allah tumuombe Allah atupe uhai na uzima, kuna siku maalum inshallah tutakuja kuizungumzia. Watukufu wa Kiislamu, tujitahidi tuhame, lakini basi swala la tarku swala, kuacha swala, tuna tariku swala wengi wanakufa, tunawasalia, pengine tunasomea 40 tukihesabu kama waumini, Haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala si chochote kwake. Ikithibiti mtu kwamba kwake yeye ni muovu, basi hamwachi hata siku moja. Nataka mumsomee dua nyote, idadi ya nchi nzima, lakini kama atakuwa kafa katika moja katika madhambi makubwa bila ya tauba nasuha, bila ya toba, huyo andike kwenye mgongo wake kaumia. Kwa watukufu wa Islam, si swali tukaliona kama la kawaida, pamoja na kwamba tuna swali, lakini kuna haja ya kujipekua. Je, mimi ima wewe hujihusishi katika madhambi makubwa? Watukufu wa Islam, jambo la pili ambalo ni la mwisho ambalo mtu akifanalo hilo atakuwa katika hatopata ile mwisho mwema kuondoka duniani, badala yake kinyume chake atapata mwisho mbaya, ni swali zima la adamul ikhlas, kukosa mtu kuwa na ikhlasi katika matendo yake. Tujitahidi watukufu wa Islam, ibada tunazofanya tufanye kwa ajili ya ikhlas, manake kufanya ibada zako zote kwa ajili ya Allah, si kwa kutaka sifa kwa watu, si kwa kutaka labda pengine watu wasije wakakusema tu. Ikiwa ni hivyo, kwa sababu siku ya Kiyama ibada zilizokosa ikhlas Allah atazikataa. Ibada zilizofanywa kwa kutaka sifa za watu Allah atazikataa. Kuna hadithi hasa atawaambia wale watakuja pale wamejikaza, wamefanya mema mbalimbali, pengine walisali tu, pengine labda kwa mfungo sita tu, au pengine walifanya tu, watakuja Allah atawaambia idhhabu, nendeni, ila alladhina kuntum turauna, kwenye wale ambao walikuwa mnajionyesha duniani, mnafanya kwa ajili yao. Hal tajiduna minhum jaza, je, mtapata malipo? Allah atakusuta kabisa kabisa. Kwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na mali zetu tuzifanyazo, aturuzuku kitu kinachoitwa ikhlas, kufanya amali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, ziingize nasaha hizi kwenye nyoyo zetu na turuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك عليه وارض اللهم عن أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن ستة الباقي. اللهم أصلح ولاة المسلمين في كل مكان ووفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم أبعد عنا كيد الكائدين ومكر الماكرين وحسد الحاسدين وعين العائدين وسحر الساحرين وحقد الحاقدين.